Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh.
Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu katika Kristo, nipo hapa walau kuwashirikisha machache ambayo Mungu aliye mwema na anayetupenda ametupatia zawadi ya uhai, lakini akaendelea kutumiminia zawadi mbalimbali. Kwa namna pekee leo hii tuzungumze kidogo na kutazama kidogo juu ya imani. Na imani ni kuwa na hakika kwamba jambo fulani litatokea ambalo halipo sasa. Ndio maana ukisoma waraka wa Ibrania ile sura ya 11 aya ya kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapa ndipo kwenye shida, kwa maana unaambiwa kwamba mbingu ipo, unaambiwa kwamba utapona na wewe ni mgonjwa, lakini swali ni hivi, utapona lini? Utapona lini? Kumbe ukiwa na imani maana yake nini? Unaingia katika lile tumaini la kwamba jambo fulani, uponyaji kwangu utatokea, japokuwa sasa ninaumwa. Ndio maana wapendwa ndugu zangu, ni kwamba katika imani na katika mahangaiko yetu ya ulimwengu huu tumekuwa tukihangaika hapa na pale. Ni kwa sababu hiyo tu, kwa sababu tunatazamia jambo ambalo hatulioni kwa macho yetu, tunatarajia jambo ambalo hatulishiki katika mikono yetu, tunaambiwa tu. Mtu mmoja aliniambia, Faza, nyinyi mnasema na mnafundisha Yesu atakuja mara ya pili, mbona hajaja huu mwaka 2000 na kitu? Mbona harudi? Mbona harudi? Kwa wengine wapo wanaoishia njiani na kusema huu ni uongo. Lakini ndugu zangu, tukisimama katika miguu ya Mungu, tukisimama katika nguvu ya Roho Mtakatifu, hakika tumaini, hakika upendo wa Mungu utakaa ndani yetu na hakika tutapata kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mtume Yakobo katika waraka huu ile sura ya 2 aya 26 anatuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa nini imekufa? Zipo sababu kuu mbili ambazo zinapelekea imani kufa. Sababu ya kwanza, imani bila matendo ni imani ya kufa kwa sababu ukosefu wa matendo huonyesha maisha yasiyobadilika au moyo wa kiroho uliokufa. WAWATA mama zangu huwa wana msemo wao, kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Lakini sasa hivi ameongezeka, tutumikie na kuwajibika kwa matendo. Kwa maana ni kwamba upendo wa Mungu na umiminwa ndani yetu, tunapaswa tuonyeshe katika matendo yetu. Tusiishie tu na kupenda tu, na kupenda tu. Hapana, unatenda. Wakristo wengi tumeingia katika mtego huo. Tunasema lakini hatutendi. Tunaitikia lakini hatutendi. Padre anaambia inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana, lakini mioyo bado iko chini. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu tukitoka pale ni nini? Tunahangaika na kuchanganyikiwa. Ni kwa nini? Matendo hayapo. Lakini sababu ya pili, imani bila matendo imekufa kwa sababu imani inaleta uumbaji mpya. Imani inaleta uumbaji mpya. Ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 5 ya 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya. Kwa maana katika imani yako tunategemea utengenezwe, tunategemea ubadilike, uwe mpya, utoke katika hali fulani ya udhaifu uingie katika hali fulani ya upya, kila mmoja akufurahie. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Lakini niwaambie kwamba matendo yasiyo na imani hayana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Katika maandiko haya matakatifu, Mtume Yakobo hajasema kuwa matendo yetu yanatufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Hapana. Lakini anasema nini? Ila anasisitiza kuwa imani halisi ya kuokoa inaonyeshwa kwa kazi nzuri, na kazi ikiwa nzuri inabaki kuwa ushahidi wa wokovu wetu. Kazi nzuri. Manake imani halisi ya kuokoa inaonyeshwa katika kazi nzuri. Unatumikia vizuri kama kiongozi wa jumuiya, unatumikia vizuri kama kiongozi wa parokia, halmashauri walei, unatumikia vizuri kama katekista, unatumikia vizuri kama padri, unatumikia vizuri kama askofu, kama papa. Manake ni nini? Kazi hiyo sasa ni ishara tosha kwamba kwetu kwamba huu ni wokovu wenyewe. Huu ni wokovu wenyewe. Na ndio maana Yesu aliwaambia wale watu wasiomwamini kwamba kama hamtaki kuniamini mimi, basi ziaminini kazi zangu nazozitenda. Aminini kazi nazozitenda. Kama hamtaki kuniamini mimi, aminini kazi. Na wewe nikuulize, je, watu wanaokukataa, je, wanaweza kaamini kazi unazozitenda? Je, kazi unazozifanya zinaweza kukuletea wokovu? Hilo ni swali langu mimi na wewe. Katika tunapojadili imani ya Mungu, zawadi ya kiroho hii, basi tuweze kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Ziko aina za imani, lakini ningependa niwashirikishe aina mbili za imani. Imani ya kwanza ni imani ya uongo. Imani ya uongo au imani ambayo tuseme imekufa. Aina hii ya imani tunaweza kuitambua katika sura zifuatazo. Watu wa imani ya uongo wanatambulika katika sura zifuatazo. Kwanza, imani iliyokufa hubadili matendo kwa maneno. Hubadili matendo kwa maneno. Mtu anaongea, anasema, lakini hatendi. Twendeni, lakini yeye haendi. Ndio wale wapiga debe, Kariakoo hiyo, Kariakoo hiyo, unaenda Kariakoo hiyo, Kariakoo, twende twende. Watu wanapanda wanajaa, yeye mwenyewe ukimtafuta hayupo, kabaki stendi. Sasa hiyo ni imani ambayo unabadili matendo kuwa maneno. Yeye mwenyewe hatendi, lakini anaambia watu waelekee Kariakoo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na tunao wengi katika maisha yetu. Lakini ya pili, watu wenye imani ya uongo huwa na sifa hizi. Huwa na sifa hizi. Mtu mwenye imani ya uongo ana sifa zifuatazo. Wanajua misamiati mizuri kwa maombi. Yaani akisimama kwenye maombi akaomba, unaweza ukaona kama hali zinapasuka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, Baba, Baba. Anaweza kaomba hata masaa mawili, hachoki. Hachoki. Lakini ndani yake ni uongo mtupu. Sasa na sisi wakati mwingine tukimwona mtu wa namna hiyo tunakimbilia huko, tunasema ehe, huyu kajawa na Roho Mtakatifu. Hapana, sio roho huyo unayemjua wewe, ni yule roho mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nyingine, sifa ya pili, wanajua mafundisho sahihi. Wanajua mafundisho sahihi. Wanajua Mungu yupo na wanaelewa vizuri kabisa tupendane, lakini wao hawafati. Wanaishia kufundisha lakini hawafati. Lakini sifa ya tatu, wanaweza kunukuu mistari ya Biblia kwa ufasaha zaidi. Na hapo ndugu zangu, ndipo ambapo sisi wafuasi wa Yesu tunadanganyika sana. Kila mmoja ukimwona ananukuu vifungu vya Biblia, tunasema basi huyu ana upako, basi huyu ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanangu, msidanganyike. Sio wote wanaoweza kunukuu vifungu vya Biblia ni kwamba wameangaziwa. Hapana, hata shetani huyu ambaye kila siku anatuangusha anaijua Biblia zaidi kuliko hata wewe. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa msidanganyike. Msidanganyike. Mnakuta mnaambiwa tu, Mungu ni yule yule. Ngoja nikasikize neno. Si neno lile lile tu. Padre analosema si lile lile. Na huyu hapa naye si lile lile tu. Hapana, neno sio lile lile. Wengine hii Biblia Wanaibadilisha. Na ndio maana kanisa Katoliki nawaambia nunueni Biblia za Iringa ambazo hazina chembe hata kidogo ya mabadiliko ndani yake. Lakini wapo ambao Biblia hiyo hiyo wanang'oa maneno ya Mungu na kuweka maneno yao. Siwataji, lakini mnawajua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiisoma Biblia wadanganyifu hiyo utapotea. Zawadi hii ya kiroho uliyopewa na Mungu, mwisho wa siku ni nini? Unaishia kuangamia, unaishia kusikitika. Ni kwa nini? Kwa sababu umewafuata hawa watu ambao wanajua kuitamka mistari ya Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini angalizo, hata mimi hapa natamka mistari ya Biblia, lakini sio wa uongo. Ya tatu, mwenendo wao hauendani na kile wanachokisema. Hauendani na kile wanachokisema. Pombe ni dhambi, msinywe pombe, dhambi. Lakini wao wanajifungia ndani, wanapiga pombe mpaka kanyagi, wanagongeana ndani humo. Wakitoka nje, pombe ni dhambi, msinywe pombe. Sawa. Wanajua wanachokitafuta ni nini. Si wanajua kwamba mirija ya fedha ni kwenye pombe. Kwa hiyo akiwazuia msinywe pombe nyinyi, basi mtaleta sadaka zenu, mtaleta na nini. Sasa wanadanganya tu. Sisi Wakristo tunasema tuna mizizi ya dhambi na mojawapo ni ulevi na ulafi. Mbona hawasemi kwamba chakula kizuri ni dhambi? Mbona hawasemi kwamba juisi nyingi ni dhambi? Si ulafi huo? Pilau, nyama, mbona hawasemi? Lakini wasema pombe ni dhambi. Alafu wao wako ndani chumbani wanagonga. Na wengine mnawaona kwenye mitandao wamelewa, lakini nini? Pombe ni dhambi. Hatujiongezi. Na sisi ambao tumepewa zawadi hii ya kiroho nzuri na Mwenyezi Mungu hatuoni hata kwa macho. Ndio maana Yesu alisema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atufanye tuweze kufunguliwa macho yetu ya kiroho na tuweze kutamka kiujasiri, tunaye Mungu anayetupenda katika shida, katika raha. Tuache kudanganywa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Imani iliyokufa. Vile vile, jambo la nne ni kwamba imani hii ya uongo ni imani ya ufahamu tu. Ni imani ya ufahamu tu. Ni mawazo ya mtu tu. Anaamka, anaweka maturubai pale kanisa la Faza Sabuni. Basi mawazo yake tu. Mawazo yake. Mawazo yake tu, ipo kwenye mawazo ya mtu. Akiamka leo kwamba nikichukua jiki niwaonyeshe watu watapona, ni mawazo yangu Faza Sabuni. Sio la Mungu hili. Sio la Mungu. Nikisema leo niwakanyage watu kwamba nikiwakanyaga kwenye migongo yenu mtapona, watu wanajipanga na wakanyaga. Ni mawazo yangu, ni imani ya mawazo ya mtu tu. Ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Sasa hatuoni. Ndio maana utasikia kanisa la fulani, kanisa la fulani. Sasa hilo ni kanisa la Mungu. Ni kanisa la Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukalaumu sana, lakini sisi Wakristo wa Katoliki tuliopewa zawadi hii ya imani tuna makosa. Tuna makosa kwa sababu wao ndio tunawafuata. Wao ndio tunawafuata. Na hata akikufuata wewe kwenye mji wako, wewe kama Mkristo, kwa nini usimfukuze? Kwa nini usimfukuze? Kumbe yawezekanika ni kwamba na sisi tunafurahia imani hii ya ufahamu. Imani hii ya ufahamu. Wakati mwingine ukipita kwenye mitandao unaona watu wanaogeshwa. Jamaa limekaa na beseni lake, mtu mzima kabisa, mama mtu mzima anavua nguo zake anaanza kuogeshwa pale. Kweli? Kweli? Utamlaumu nani hapo? Tumombe Mungu Roho Mtakatifu. Na ya tano, imani hii ya uongo ni kwamba unamjuaje? Atii kile Mungu anachoagiza, wala hamtumainii Yesu katika uongofu. Hatii kile Mungu anachoagiza, hata mtumainii.
Ukimwona mtu analishambulia kanisa Katoliki na wewe unamfuata, na wewe una matatizo. Una matatizo. Katoliki manake nini? Unajua watu wanafikiri Katoliki kama mtu anamiliki. Katoliki manake wote, universal, ni kanisa la wote. Mungu amekuja kwa ajili ya wote. Na Mungu hajabagua kwamba huyu simtake, alikuja kwa ajili ya wote, hawakomboe wanadamu wote. Wote hawakomboe. Lakini unamkuta mtu anamshambulia Mama Bikira Maria. Unakuta mtu anashambulia padri wa kanisa Katoliki. Unakuta mtu anashambulia askofu, papa anashambuliwa, na wewe unaunganika naye. Nilienda parokia moja, sihitaji jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa nilienda kumtembelea rafiki yangu Faza. Sasa nyuma ukuta wao kulikuwa kuna kikanisa, vikanisa vya kiroho. Mimi nataka makanisa ya kiroho naita Ndondo Cup. Haya ni Ndondo Cup. Nataka makanisa ya Ndondo Cup. Huku ndo ligi kuu yenyewe NBC, kuna marefali vigezo vyote. Ndondo Cup refali akichezesha. Mkienda kule Ndondo Cup refali akichezesha, zikibaki dakika, ikifika dakika 2 mpira uishi, anakaa kwenye kona pale. Anapuliza pia pia, anachomoa panga, anatembea kule kukimbia. Lakini hapa ligi kuu utaanzia wapi? Ulinzi upo, maaskari wapo, anamaliza katikati ya uwanja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka wale Ndondo Cup. Sasa pale wamejenga. Sasa umekaa tunakula mezani, anaanza Roho Mtakatifu, Mungu njoo, choma, choma maadui wetu, ua maadui wetu, angamiza maadui wetu, wote wanaotupinga wapige. Nikasema hii balaa hili. Huyu Mungu anayeua, anaangamiza maadui ni huyu huyu au mwenye huruma? Lakini yule father nilimwambia hawa hawatakaa sana hawa. Na kweli walikaa miezi miwili hawajapata hata waumini, wakaondoka zao. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na ninyi jivunieni imani yenu. Wakati mwingine wanapopiga kelele watazameni tu, msiende. Lakini sisi Wakristo wa Katoliki wengi tunaenda huko. Mungu ni mwema kila wakati. Swali la kujiuliza ndugu zangu, wana familia ya Mungu, je, imani hii inaweza kuokoa? Imani hii ya uongo inaweza kuokoa? Hakika jibu ni kuwa haiwezi, kwani imani pasipo matendo imekufa. Na utukumbuke kuwa imani ya uongo inamuongoza mtu kwenye tumaini la uongo, ambapo huko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno. Ukisoma Luka sura 13 aya 28 anasema, ndipo kutakapokuwako na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi mmetupwa nje. Tukifata imani hii ya uongo, na sisi tutaingia katika kilio hicho na kusaga meno. Lakini vile vile tujiulize swali hili, je, tunayo imani iliyokufa, yani imani ya uongo? Kila mmoja wetu ajiulize, unayo imani iliyokufa? Unayo imani ya uongo ndani yako? Hakika niwaambieni, tunaweza kuwa nayo iwapo tunaweza kuwa nayo imani ya uongo, imani iliyokufa, iwapo kwanza mwenendo wetu hauendani na maneno tunayosema. Mwenendo wetu hauendani na maneno tunayosema. Fuateni maneno yangu, msifuate matendo yangu. Haiwezekani. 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 Tunaimba tu upendo, upendo upo, unatenda. Angalieni jumuiya ndogo ndogo. Tulianza vizuri, lakini jumuiya ndogo ndogo zinaishia wapi? Jumuiya ndogo ndogo za Kristo zinaishia wapi? Zinapumulia mashine. Watu wanasali 6 kati ya familia 30 40. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu hakionekaniki hapo. Tunasema sana lakini hatuko tayari kutenda. Hapo tunakuwa tunaishi katika imani ya uongo. Lakini pili, kazi zetu tunazofanya zipo kinyume na kile tunachohubiri. Kazi yako unayofanya, je, inaendana na kile ambacho unakihubiri? Inaendana na kile ambacho unafundishwa?
Inaendana na imani yako ambayo umepewa kama zawadi ya kiroho? Wewe ni daktari, unaambiwa uwasaidie watu. Je, unalinda uhai wa watu? Unalinda uhai wa watu? Au na wewe unasaidia kutoa mimba, unasaidia kuua watu? Wewe ni nesi, kazi yako ni kuchoma sindano. Je, unatenda kazi ya Mungu katika hiyo kuchoma sindano? Unawakaribisha watu katika mapenzi mazuri? Tumwombe Mungu atusaidie. Wakati mwingine kazi zetu tunazofanya zikiwa kinyume na kile tunachohubiri, hakika tunamkosea Mwenyezi Mungu. Wenzetu wazungu, pamoja tunasema kwamba imani kwao inaelekea kufa, lakini katika matendo ni tofauti kidogo. Mtu anaweza akaenda hata hospitalini, mtoto au mtu mzima anachomwa hata sindano, utaona anavyokaribishwa, karibu, usijali. Unapewa hata kampira, mtoto anakashikashika, anatulia, anachomwa sindano vizuri, inauma, pole pole pole, oh, tayari. Mtoto hata kama analia, oh, anabembelezwa na yule nesi. Ndugu zangu, nesi wetu wa huku Afrika, Tanzania, Wakristo wa Katoliki, mtu anaingia, mtoto anaanza kulia ya, ya, nesi anaweka sindano juu hivi aione vizuri, anadunga sindano. Kama wewe ni mtu mzima unaambia usikaze, ukikaza itakatikia humo. Jamani, wewe unaambiwa itakatikia humo, kweli utakuwa usikaze hapo? Mtoto analia, hajamaliza hata kutoka nje ya mlango, unasikia mwingine habembelezwi, habembelezwi. Hata watu wazima wengine wakati mwingine anaingia na sindano inaingia, analia, anatoka. Mimi ishai kunitokea hiyo. Sasa mimi ni muoga kuchoma sindano sana. Sasa tumepanga mstari, mimi ndo nikasikia wa kwanza kaingia, nikasikia kelele kidogo zinalia, akatoka anachechemea. Nikasema, nikasikia tu mwingine. Nikamwambia, alikuwa ananifuata ni mzee, nikamwambia baba, wewe naona una hali ngumu kidogo, pita unaingia. Unajua wakati mwingine tenda wema lakini unajiokoa mwenyewe. Baba pita kwanza niingie. Amsifanye hivi wanangu wa imani. Sasa akapita yule mzee, kaingia, nikasikia tu mwingine, nikanyosha nikaondoka zangu. Kama mzee analia, mimi kijana je? Wanangu, ndio hiyo. Sasa ndio maana kazi yako wewe hiyo unayofanya inaendana. Unaweza ukawa na imani ya uongo, ukaiishi imani iliyokufa, kwa sababu ndani yake hautendi, hautendi. Na ndio maana katika zawadi ya kwanza unapewa zawadi ya imani, alafu hii hapa matumaini yanakuwepo baada ya kuwa na imani, na upendo unakuwepo baada ya kuwa na imani. Huwezi kuwa na imani alafu uwe na upendo. Huwezi kuwa na matumaini alafu uwe na imani. Haiwezekani. Inaanza kwanza imani kwa Mungu huyu aliyekuweka hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Lakini tukumbuke kwamba shetani ni baba wa uongo, anatudanganya. Ukisoma ile Yohane sura 8 aya 48 anasema nini? Anasema ninyi wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Yeye ni muongo, wewe ni muongo, na uongo wake uko wazi tu. Baba Askofu msaidizi Baba Stefano Msomba amesema hapa, wengi tunaenda kwenye ushirikina, tunaamini ushirikina. Na niwaambie wanangu, Siku hizi wanaoshiriki au wanaoamini ushirikina ni wengi kuliko wanaofanya. Wanaoamini ushirikina ni wengi kuliko hata wanaofanya huo ushirikina. Kwa nini? Baba wa uongo ametawala, shetani ametawala. Na daima huyu baba wa uongo shetani anahangaika kumtafuta mwanadamu ili amwangushe katika dhambi na kumwondoa katika uzima wa milele. Tukumbuke kuwa hata shetani naye anaamini katika Mungu, sio miungu bali Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Anaamini katika umungu wa Kristu. Soma Marko Mwinjili ile sura ya 3 aya 11, anasema nini? Anasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Angalieni sasa shetani baba wa uongo anavyowadanganya na anavyotudanganya sisi. Yeye mwenyewe anamwogopa Mungu, yeye mwenyewe anatambua nguvu ya Mungu ilivyo, anagaragara chini na kulia, usiniangamize, usiniue. Lakini akija kwako, niamini mimi, achana huyo, yeye muoga. Tunadanganywa, tunadanganywa. Yeye anamwogopa Mungu, alafu yeye anakwambia njoo kwangu. Akikutana na Yesu mwana wa Mungu, akikutana na nguvu ya Roho Mtakatifu, anasalenda.